Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, alright. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa 9, mwaka ni 2021. Leo Ngosha TV jicho letu tunakupeleka kule nchini Tanzania. Nchini Tanzania kuna nini? Tunaweza kuangalia Dr. Stergomena Tax, mfahamu mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya uwaziri Tanzania. Ni Dr. Stergomena Tax. Kwa hiyo tunaweza kukuletea kuweza kumfahamu mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya waziri wa ulinzi huko nchini Tanzania. Basi Rais Samia Hassan Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri. Miongoni mwa mabadiliko yake, miongoni mwa sura pia imekuwa ni sura mpya katika baraza hilo la mawaziri ni mbunge aliyemteua siku chache zilizopita Dr. Stergomena Tax, ambaye atakuwa mwanamke wa kwanza kabisa kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania. Kwa miongoni mwa sura mpya katika baraza hilo la mawaziri ni mbunge aliyemteua siku chache zilizopita Dr. Stergomena Tax, ambaye atakuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Twende tuangalie Dr. Stergomena Tax ni nani? Dr. Stergomena Tax ambaye alizaliwa mwaka 1960 ni mwanamke mwenye heshima kubwa kwenye uga wa kidiplomasia. Na mabadiliko ya baraza la mawaziri yanatoa taswira gani kwa siasa za Tanzania? Hiyo ni swali ambalo watu wengi wameweza kujiuliza kwamba mabadiliko ya baraza la mawaziri yanatoa taswira gani kwa siasa za Tanzania. Mpaka mwezi uliopita, Dr. Stergomena alikuwa katibu mtendaji wa Jamhuri ya Maendeleo ya Nchi za Kusini ya Afrika, yani SADC, nafasi aliyoanza kushikilia tangu mwaka 2013. Kwa hiyo mpaka mwezi uliopita tu Dr. Stergomena Tax alikuwa ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC, nafasi hiyo aliyoanza kushikilia tangu mwaka 2013. Kwa hiyo kwa mujibu wa wasifu wa Dr. Stergomena, kabla hajaitumikia SADC kwa miaka 8 akiwa mtendaji mkuu, alikuwa mtumishi wa serikali, katibu mkuu wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Pia aliteuliwa kushika nafasi hiyo mwaka 2008 na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo uteuzi wa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki ulikuwa kupanda cheo, kwani kabla ya hapo alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mipango, Uchumi na Uwezeshaji. Kwa hiyo tumeona kuwa kwa mujibu wa wasifu wa Dr. Stergomena, kabla hajaitumikia SADC, hiyo ilikuwa ni kabla hajaitumikia SADC kwa miaka 8 akiwa mtendaji mkuu, alikuwa mtumishi wa serikali, katibu mkuu wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, yani SADC. Na aliteuliwa kushika nafasi hiyo mwaka 2008 na rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Uteuzi wa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki ulikuwa kupanda cheo, kwani kabla ya hapo alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mipango, Uchumi na Uwezeshaji. Dr. Stergomena Tax ambaye ni mama wa watoto wawili aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mipango mwaka 2006 akitoka kuwa ofisi akitoka kuwa ofisa mtendaji mkuu wa kitengo cha usimamizi wa ubora BLU katika mpango wa uimarishaji wa maendeleo ya biashara Tanzania BEST chini ya ofisi ya Rais, mipango na ubinafsishaji. Pia aliwahi kufanya kazi katika taasisi ya utafiti wa uchumi na jamii ESLF kama mratibu mshauri kuanzia Mei 1991 mpaka Aprili 2002. Alikuwa mfanyakazi wa Wizara ya Fedha akiwa mhusika mkuu wa usimamizi wa misaada na uratibu AMC. Akiwa Wizara ya Fedha, Dr. Stergomena Tax alikuwa afisa wa usimamizi wa fedha kabla ya mwaka 1993 alipokuwa ofisa mkuu wa dawati la Benki ya Dunia mwaka 1995, na alikuwa msimamizi mkuu wa dawati la Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa, yani UNDP. Dr. Stergomena Tax ni mhitimu wa shahada za uzamivu, yani PhD. Dr. Stergomena Tax ni mhitimu wa shahada za uzamivu PhD aliyotunukiwa na Chuo Kikuu cha Tsukuba, Japani, akiwa amebobea katika maendeleo ya kimataifa. Pia aliwahi Stergomena alisomea shahada ya uzamili ya falsafa ya maendeleo ya kimataifa Chuo Kikuu cha Tsukuba kuanzia Aprili 1995 mpaka Machi 1997. Shahada ya kwanza alipata kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam kuanzia Julai 1987 hadi Machi 1991. Januari 1984 Dr. Stergomena alijiunga na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Dodoma akichukua diploma ya uongozi wa biashara ya kimataifa. Amehusika pia kwenye utengenezaji wa mipango hai ya maendeleo Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Kwa hiyo katika wasifu wake Stergomena amejipambanua kuwa na ubobezi pia kwenye uongozi, usimamizi wa fedha na misaada, vile vile diplomasia na majadiliano DC. Dr. Stergomena anaweza kuzungumza lugha tatu kwa umahiri: Kiswahili, Kiingereza na Kijapani. Katika mzunguko wake wa masomo amepokea mafunzo mbalimbali nchi na nchi tofauti. Uteuzi wake ni wa kihistoria. Wizara ya Ulinzi haikuwahi kushikwa na mwanamke tangu uhuru kutoka kwa mkoloni. Hivi karibuni Dr. Stergomena Tax aliteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Tanzania. Uteuzi umekuja baada ya kumaliza muda wake akiwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC. Hivyo kuzua tetesi kuwa kungekuwepo mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri. Malengo yoyote ya kisiasa au kiutawala juu ya uteuzi hizi hatafichuka katika utendaji wa walioteuliwa. Namna Rais Samia anavyozichanganya karata zake katika baraza la mawaziri baada ya kifo cha Magufuli, ni wazi kuwa anazichanga kwa kupangua viti, ingawa wakaliaji ni wale wale. Kwa hiyo tumeweza kuangalia Dr. Stergomena Tax ni nani, tumeweza kuangalia elimu yake, pia tumeweza kuangalia nyadhifa mbalimbali za Dr. Stergomena Tax kuwa ni nani. Tumeweza kuona Dr. Stergomena Tax ambaye alizaliwa mwaka 1960 ni mwanamke mwenye heshima kubwa kwenye uga wa kidemokrasia.
Kwa hiyo mpaka mwezi uliopita Dr. Stergomena Tax alikuwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC, hiyo nafasi aliyoanza kushikilia tangu mwaka 2013. Kwa hiyo tumeweza kumfahamu mwanamke wa kwanza kushika nafasi ya waziri wa ulinzi Tanzania baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri. Kwa hiyo miongoni mwa sura mpya katika baraza hilo la mawaziri ni mbunge aliyemteua siku chache zilizopita Dr. Stergomena Tax, ambaye atakuwa mwanamke wa kwanza kwa kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa nchini. Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Jaribu kubonyeza hapo uweze kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania kila siku, bila kusahau asubuhi na mapema mubashara unapata kuweza kutazama magazeti yote hapa nchini Tanzania katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote hapa nchini Tanzania. Basi nakutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.